Tukizungumza na wananchi wa kawaida kabisa, hawapendezwi na matumizi ya nishati ya mkaa na kuni ambao wanatumia, lakini wanadai kwamba ni rahisi kwao na kuanza kuhamia kwenye matumizi ya gesi na mkaa mbadala ni gharama zaidi. Unadhani ni mbinu gani iweze kutumika hapo ili kuweza kurahisisha na kuweka huu nafuu kwa Watanzania ili iwe rahisi kubadilisha tabia kwa haraka?
Mimi nilikuwa naomba tu viongozi wa serikali waone vile kampuni za gesi zinapunguza gharama kidogo pia, lakini elimu kitu cha msingi sana. Elimu iwafikie wananchi, na elimu ni kitu cha msingi kiasi kwamba akielewa mtu ameelewa, na akishaitumia gesi awavutie na wenzake kugawa gesi. Lakini lingine, elimu pia inatakiwa ipitiwe vipi? Ni lazima wale kampuni za gesi nao waambiwe pia nao watoe elimu. Unamuuzia mtu gesi, mpe elimu akahamasishe na wenzake, kama unavyoenda kwenye vikoba vile mnahamasishana, tuchange tuchange, mnaongezeka, si ndivyo? Lakini sasa na sisi tuambie wale wanaonunua gesi waende wakaambie na wengine wanunue gesi. Alafu viongozi wa serikali za mitaa au serikali za local government, nasema kwamba ndio watu wanaotakiwa kupeleka ujumbe. Yaani wale ndio ambassadors wazuri wakubwa wa mazingira kama wanajitambua, kwa sababu wewe ndio unayekutana na watu kule. Kuna maafisa watendaji wa kata wanapaswa waambiwe kabisa moja kwa moja wafanye hiyo kazi, sio lazima sisi twende, hapana. Wajengewe uwezo, sio uwezo actually, wapewe taarifa watoe elimu kwamba mtendaji wa kata ana vijiji labda vitatu au mitaa mitatu, inampa nini shida wiki hii akaita mkutano wa hadhara kwenye kata au mtaa mmoja, akazungumza na watu, akaita wadau kama sisi, tukazungumza na watu, tukawahamasisha, wakaita kampuni za gesi pale, zikawa zinauza pale pale. Elimu unawapa na unawaambia, umeona. Lakini pia tusiangalie sana viongozi wakubwa, wana kazi nyingi, wanafikiaje huko chini? Mimi nawaona mara nyingi, nawaonaga sana watu ambao wanatakiwa kufanya kazi kubwa kwenye nchi ni wale wa balozi nyumba kumi kumi, wenyekiti wa vijiji, maafisa mtendaji wa kata, maafisa mazingira, maafisa maendeleo, wote wale wanakifanya kazi pamoja. Hatuna shida ya elimu, hatuna shida ya vitu, hamasa za vitu. Unaona kuna sehemu ambapo kama balozi ninapokwenda nikikuta hii timu imekaa pamoja, kazi ni kubwa inakwenda rahisi, kwa sababu mimi na uwezo wa kwenda speed.
Inakuwa kazi rahisi.
Lakini sasa ukikutana huyu anakuambia kesho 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 kutwa, afu na mimi ratiba yangu hairuhusu, inabidi uende kule wale wako flexible Sasa flexibility ndio inatufanya tunashindwa kucheza mpira mkubwa ndani ya nani.
Kabisa.
Lakini sasa pia tuna vijana wamemaliza vyuo, wako vizuri, wanajua, wamesoma na nini, na wako willing kujitolea. Sasa ni ndio maana nasema flexibility kule chini ndio kitu cha msingi. Kijana anaenda anataka kujitolea, unakuta hapewi muda sawa sometimes. Sasa hiyo ndio kitu ambacho kinakuwa kina nani, lakini wale walioko flexible wanakumbatia watu kwa sababu wanasaidiwa kazi, zile kazi ni za kwao, wanasaidiwa, lakini sio kwamba wanasaidiwa kama nchi nyingine zilivyo. Kila mwananchi yuko responsible kwa masuala ya utunzaji na uhifadhi wa mazingira. Kama juzi juzi tu mwezi ule wa tatu na wa nne nusu nilikuwa Ujerumani. Yaani katika kuzunguka kwangu nilikuwa naenda kusoma masuala ya ecology na nature reserve kwa huo muda na vijana wangu 9 ambao nawafundisha kwenye taasisi moja inaitwa NABU ya masuala ya nature reserve kule. Sasa siku zote nazunguka mtaani, yani natafuta tu nione wapi dampo lipo. Nazunguka mtaani nione wapi hakuna miti.
Hakuna miti.
Ninazunguka mtaani nione barabara gani haina mti, sijaona. Na nimeenda miji mingi sana. Nimeenda Stuttgart, Munich, nimeenda Bavarian villages, ni nyingi hizo villages.
Na taifa lililoendelea zaidi bado kuna miti.
Nimeenda nimeenda sehemu nyingi sana. Na pia kidogo tulitoka kwa kupitia ile Alps Mountain Ranges tukaenda ndani Austria kidogo na kurudi.
Nimezunguka nione wapi kuna shida au wanazungumzaga tu hao watu na nini,
Mm.
Mm.
sijaona. Watu wanaanzia elimu iko nyumbani kabisa, yani iko kule.
Okay.
Mtu ana dustbin zote, anajua kusoti takataka, anajua takataka hatarishi, anajua takataka ya nylon, karatasi, chupa.
Mm.
Na zile chupa zao wanazirudisha kwenye supermarket, wanapewa kadi ambayo inaweza kununua tena vitu.
Okay.
Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo elimu ipo, elimu kubwa iko kule chini. Na kazi kubwa ni wale local government. Yaani wale ukishaamua wewe mtaa wako uwe msafi, basi wewe umeshaisaidia serikali kwa wakati mkubwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo naona vile mimi nishauri sana watu waamshwe.
Mm.
Sawa. Mkoa wa Dodoma pia umepewa licha ya kwamba matamko mbalimbali yanaendelea kutolewa utunzaji wa mazingira, lakini Dodoma inaangaliwa kwa jicho la tofauti, na mkoa umepewa kazi kubwa ya kufanya kwenye kuhakikisha kwamba wanaendelea kuboresha mazingira, ikiwemo hilo la upandaji wa miti, kutokana pia na historia ya mkoa huu wa Dodoma. Balozi kinara kabisa, umepanga ama tayari umeshaweka nguvu gani kwa mkoa wa Dodoma ili kuhakikisha kwamba unabaki kuwa ni mkoa wenye mazingira mazuri pia?
Kwa Dodoma tunafanyaga kazi, na kazi kubwa ambayo nimefanya kwa Dodoma ambayo ni kuna vijana kama anajitolea yuko pale jiji anaitwa Robert, ni product ya Iskudo na ni vijana ambao nimewalea. Lakini kuna mwingine anaitwa Thomas. Wako, unajua kuna watu unawalea afu unawaambia ni kaeni hapa afu saidieni hapa. Mwisho wa siku tunaendesha gurudumu kile.
Mm.
Mm.
Ndio maana unajua huko mikoani ninakozunguka, nina wale ninaowatengeneza unaomba waende wakaonyeshe uwezo kule kwenye kujitolea pia.
Mm.
Lakini kikubwa ambacho mimi ninachosema nitasaidia na nitapambana na Dodoma ni kuunda timu kubwa zaidi ya vijana ambao tunao, lakini tayari na kazi kubwa tunafanya na watu wanafahamu, ila tunataka tushirikiane.
Mm. Mm.
Yaani kikubwa tu ni ushirikiano.
Mm.
Mimi sina la ziada la kuzungumza. Hizo kazi naziweza na nazimudu.
Mm.
Okay.
Kuhamasisha ni sehemu yangu ya maisha. Ninayo power spirit ya hali ya juu.
Mm.
Ni kuhamasisha, kuweka sawa vijana, twende kazini. Ila wahusika watupe ushirikiano.
Na ushirikiano inatosha.
Tukishirikiana tu,
Mm.
Dodoma inaendelea kuwa kijani zaidi na zaidi, sababu kama tunaweza kupanda miti milioni kadhaa, kwani why not Dodoma?
Mm. Mm.
Lakini pia timing ya kupanda miti ni kitu cha msingi sana.
Okay.
Ila ningeomba pia maafisa elimu Dodoma, popote wanaposikia au kama mna taarifa zao. Kiufupi mimi nikikua tulikuwa tunapanda miti tukiwa wadogo shule.
Mm. Shuleni. Mm.
Actually sometimes nilikuwa na donate kutoka nyumbani.
Mm. Okay.
Na tulianzia kwenye kata kwa sababu mama ndiye alikuwa na miti, tunachukua miti nyumbani tunapeleka kwenye mashule kata zote.
Mm.
Na tulikuwa tuna hamasa kiasi kwamba ya hiyo kata ilikuwa inafanya kazi kubwa mno, hamasa kubwa mno.
Mm.
Sasa ilikuwa kila mtoto anapewa mti kule shule. Kuna wa shule lakini kuna wa barabarani.
Mm.
Kwenye karibu na shule, eneo lolote la serikali la wazi, tulikuwa tunaenda tunanyesha miti jioni. Tunapelekwa na walimu na vidumu, tunanyesha nini?
Mm.
Miti. Asubuhi tunanyesha ya shule, jioni tunanyesha ya barabarani. Kwa hiyo kwa hapa tukitaka tuende zaidi, vyuo kuanzia wakina VETA, wakina UDOM na vyuo vyote huko, hizo barabara zilizo karibu nao, pia wahamasishe vijana au tukubaliane kuhamasisha vijana wasaidie kwanza mazingira, wewe tusaidia tu mazingira yale ya chuo na barabara zinazokuwa karibu na chuo.
Mm. Mm. Mm.
Ni sehemu kubwa sana tutakuwa tumefanya. Na kila shule ikifanya tayari tumeshika Dodoma.
Mm. Kabisa.
Mm.
Kwa hiyo ni kifupi ni kwamba nitaongea na wahusika, lakini kama mnaweza kuongea nao, tukipata kikao na afisa elimu wote, afisa elimu wa mkoa, wa wilaya, au na labda na mkuu mkoa au wakuu wa wilaya, nani wakurugenzi, tukikaa kikao pamoja,
Mm. Mm. Mm.
tutakubaliana kitu tulichofanya Kigoma, tulichofanya Kilimanjaro, Tanga, ni tumekutanisha timu.
Mm. Mm.
Kukutana na timu kama hizo, kishakaa kwa pamoja, wakasikiliza tuna nini, na wao wakatuambia wanajipanga vipi.
Mm.
Tunamaliza. Sababu kila shule ikipanda, Kila chuo kikipanda na mazingira ya barabara zake wanakutana, wanakuwa wamefika mahali.
Mm. Mm. Tutakuwa na idadi kubwa sana ya miti. Mm.
Kwa hiyo kifupi ndio hicho. Maana nimekuwa alternative ya kwanza kabisa ya kuhamasisha na kupanda miti. Usiwaze kwanza kuhusiana na mradi, pesa, nani, hapana.
Mm. Mm.
Yaani unawaza pesa baada ya kuwa na plan.
Okay.
Lakini pia plan ya kwanza, alternative namba 1 ni kuamua kufanya ile kazi. Ina maana upate hela, usipate hela, lazima ufanye.
Mm.
Kama ulikuwa umeplan kupanda kila shule ipande miti labda 1000, plan imefeli, tafuta miti 100 kila shule ipate.
Mm. Mm. Okay.
Mm.
Umeona? Na hiyo 100 ujue kabisa hiyo 100 ni willing, yani ni ile kujitoa.
Mm.
Na ni kujitoa kwa mwalimu, kujitoa kwa kila mmoja.
Mm.
Tukiungana pamoja tunaweza kwenda. Lakini ukipata fund sasa, ile 1000 kila shule unafanya na wakuhusika sasa, kama ukipata kikao kama hicho cha wadau, na kinaanza kwanza cha management au hizo teams zinazohusika, alafu unaita sasa makampuni, gesi, matajiri fulani fulani.
Okay.
Maana kuna sehemu nyingine wanao sponsor hizi project ni watu binafsi na hataki hata tajiri.
Mm. Mm.
Anakuja kwenye kitalu akamwambia, bwana mdogo, mimi napenda kazi yako, naomba mwaka huu nichangie miti 1000, na ufike ofisini uchukue hela.
Mm. Mm. Okay.
Unachukua hela unapeleka kwenye kitalu. Ndio maana nimeambia na vitalu 17, usifikiri ni tajiri kiasi gani.
Mm.
Unajua kukuza miche ni kazi ngumu.
Mm.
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 Mche mmoja gharama yake ni shilingi labda tuseme 1000 mpaka ukue.
Mm.
Sasa ni unatengeneza miti milioni 2, miche milioni 2 ni shilingi ngapi?
Mm.
Kwa hiyo ujue kabisa lazima wananchi wanachangia, na sio wananchi tu, wanafunzi wanachangia zaidi, kwa sababu wakija kujifunza na ile style ya unafanya kwa demo, nafundisha theory, unaenda unafanya practical.
Gharama. Mm. Okay. Okay.
Sasa zile practical zao ndio
Mm.
Mm.
zinasababisha miche mingi na kuwepo.
Okay.
Umeona wanafunzi wa shule za msingi, wa sekondari, wa vyuo vikuu.
Mm.
Lakini kuna wananchi, kuna wazee wamestaafu, kuna kikundi kama kipo Kilimanjaro kimoja na kingine ninacho kipo pale Kasulu Kigoma, ni wastaafu.
Mm. Mm. Mm.
Wamekuja wanasema, bwana, kuna kazi unafanya. Sisi sio kwamba tumeshachelewa sana, lakini tuna uwezo pia wa kusaidia nchi yetu, hatukufanya
Mm.
Eh,
lakini tunataka tufanye.
Yeah, kabisa.
Tumeunganisha, wanaitana kama vikoba, lakini pia wamekuwa ni sehemu pia wanachanga, wanakusanya hela zao, wanafanya huduma nyingine za kijamii, labda wanaamua kuofa kukodisha matenti, wanauza vitu fulani fulani vya kwao wakiwa hapo
wanazeeka vizuri.
Mm.
site, na zimekuwa ni site nzuri sana na ninawapenda kuliko, kwa sababu wao ndio wanatufundisha sisi vitu vingi ambavyo vijana wanatakiwa uende hivi kama
Mm.
Mm.
nidhamu na ya.
Busara unazipata.
Mm.